Na hii game itaamuliwa kwa sababu mimi ni mchezaji wa daraja fulani. The rest, yani mchezo mzima, kuna wakati mimi na teacher tumekaa, teacher
Teacher, usio ukawa unalishwa maneno hapa.
simlishi, kuna wakati mimi na teacher tumekaa, teacher anasema ni kama tunaangalia game ya championship.
Yeah.
Umeona? Alafu
Yote tafsiri ni ipi teacher?
Sasa unajua Marusu kasema ni moja ya michezo mibovu sana kwa yeye kuwahi kuona. Kwa mimi naweza nisiutazame sana katika sura hiyo, ingawa ulikuwa ni mchezo wenye mapungufu ya hapa na pale.
Yeah.
Lakini nilivyokuwa naitazama Prisons ni tofauti na nilivyokuwa navifuatilia upande wa Yanga. Kwa hiyo labda naweza nikawa nimeitazama katika vipande.
Yeah.
Nikitazama upande wa Yanga, kuna mengi nimeyaona zaidi katika sura ya chanya, kwa maana ya positive. Yanga hivi karibuni ilikuwa imepoteza shape kwenye mstari wake wa nyuma ule wa kujilinda. Lakini naona sasa hivi ile discipline kama imerudi. Kwa maana wale watu wanne, ilikuwa timu inaposhambuliwa unauona kabisa ule mstari wa watu wanne. Kibabage amekuwa na tatizo kubwa la kuhama nafasi bila kusoma matukio. Lakini leo muda mwingi timu inaposhambuliwa alikuwa kwenye sehemu sahihi. Tukiangalia upande wa Kibwana, hajacheza muda mrefu, lakini ameonekana kuwa mwepesi. Tulitarajia labda atakuja akiwa mzito, anaanza kujitafuta na nini, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nimetazama kwa eneo hilo. Lakini pia kitu kingine nilichokuwa naangalia, unajua uimara wa timu unazaliwa na ile wanasema combinatorial possibilities.
Combinations.
Nani amemsoma tabia nani na anacheza naye vipi? Ukiangalia Dube na Aziz Ki, kuna namna Aziz Ki amesha msoma Dube. Kwa hiyo unakuta zile movements nyingi za hatari sana zinazaliwa kutoka kwa Aziz Ki kwenda kwa Dube. Sasa hiyo ni kitu positive ambacho ndani ya timu kilikuwa kimepotea. Lakini kitu kingine ambacho pia nilikuwa natazama, Aziz Ki nafikiri ameamua kujiondolea pressure. Unajua ligi ilivyoanza alikuwa bado na mawazo yale ya ufungaji bora sijui na nini na nini. Ameamua sijui kama ni kubadilishiwa au amejibadilishia yeye, lakini sasa hivi anafikiria zaidi timu, sio yeye mwenyewe.
Actually anatumika tofauti sasa hivi.
Yeah, timu imepoteza mpira, atafanya juhudi kubwa ambayo hatukuwahi kuiona siku za nyuma.
Yeah.
Ataupata mpira, ataanzisha. Wakati mwingine yuko kwenye mazingira ambayo angeweza hata yeye mwenyewe kufunga, lakini anatoa kwa mtu mwingine. Kwa maana hiyo inaweza kuwa sawa ni upungufu kwa namna moja au nyingine, lakini ni a positive way. Kwa maana ana enjoy hata wenzake wanapofunga.
Oh yeah.
Lakini pia kuna wakati hapa kati ili wimbi lilipoingia, unajua mpira unakwenda na tabasamu. Wachezaji wakishaanza kupoteza tabasamu, always ni kitu kibaya sana kwenye timu.
Sure.
Sahi.
Ndio maana niliwahi kuandika pia nikasema kuna sehemu fulani Yanga ikishaingia itakuwa ndio shimoni kabisa.
Eh?
Yes, katika lile anguko. Lakini naona kama wamewahi, walioko ndani, walioko nje wanafurahiana, mchezaji mmoja mpaka mwingine. Lakini pia viwango vya wachezaji ambavyo tunaona kama vilikuwa vimeshuka. Nimeangalia wengi ambao walikuwa chini ya viwango tulivyovizoea wakati msimu huu unapoanza, naona wanaanza kurejea. Ukitazama tumeshamuongelea Ki, lakini hata Aucho ukimtazama ni kama anazaliwa upya, ni kama yule wa mwanzo kabisa amesajiliwa Yanga. Amekuwa na spidi kubwa zaidi, nafikiri hajawahi kuwa na spidi kubwa kiasi hiki ninachokiona sasa hivi.
Kwa sasa.
Yes, I can even wonder. Hata lile eneo tumezoea akiwa wanacheza viungo wawili mbele ya mabeki, lakini kuna kama mechi mbili hizi, kuna wakati ametumika kama kiungo peke yake mbele ya mabeki, na unakuta eneo lote lile anatembea kulia na kushoto, kitu ambacho hatukuwa tumekiona siku za nyuma. Lakini pia kitu kingine, Marusu ameongelea kupotea kwa pasi. Ndio hiyo tulikuwa tunasema sasa inakuwa kama championship.
Championship.
Yani pasi hata 3-4 huoni, lakini hii ina sababu zake.
Yeah.
Umemsikia hata kocha wa Yanga hapo akiwa anaongea, ameongelea swala la kasi, kuhakikisha mpinzani hana amani muda wote wa mchezo.
Ni mchaka mchaka.
Sasa unapo apply kitu hicho ambacho bado ni kipya, matokeo yake mojawapo ni expect upoteaji wa pasi na nini, kwa sababu bado wana Wanajifunza kitu kipya.
Yani hapo Mwalimu Sama hapo ile gusa achia
Yeah.
Achia twende kwao.
twende kwao inahitaji muda.
Inahitaji muda, ndio maana upoteaji wa pasi Lakini pia kuna kitu kizuri nimekiona pia kimerejea kwenye timu, rotation.
Okay.
Kuna baadhi ya wachezaji tulianza kuwasahau na nini, sasa wanakuja. Na uzuri wale wanaokaa nje, unajua rotation huwa wakaa nje wakiwa hawana amani, huwa inakuwa ni kitu kibaya.
Sahi.
Lakini unaona hata walioko nje bado wanakuwa sehemu ya timu.
Wananchi.
Kwa hiyo naona kabisa Yanga kwenye kurevamp, kwenye kurejea ilikokuwa, iko kwenye mtiririko mzuri. Naamini ni mchango wa kocha mgeni Ramovic, lakini pia unajua nimejaribu kutazama mstari wa nyuma wa Yanga, naona kabisa akili ya mwalimu imo. Mimi naamini
Eh?
Mwalimu.
Azam, yes, alitengeneza vizuri. Bahati mbaya alikutana na injuries tu sana za wachezaji wa mstari wa nyuma. Angalia KMC namna wanavyojilinda.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna tangia aanze kusogea sana pale kwenye benchi, tunaviona vitu ambavyo tulikuwa tunaviona KMC, tuliviona Azam kabla injuries hazijawa nyingi kwa wachezaji. Kwa hiyo kuna maeneo ya positive, lakini pia nilikuwa nawatazama Prisons kwa upande wao. Kocha ameongelea swala la injuries, lakini mimi nimerejea nyuma, nimeitazama Prisons ambayo naifahamu ya miaka mingi, kuna vitu vimeondoka. Mfano winning mentality. Yaani wachezaji, hii nafikiri sijui labda hata uongozi wa kusimamia timu umebadilika. It's like hata ile morali huioni.
Sure.
Kuna makosa ya kiuamuzi kama mawili matatu yalitokea ambayo ilikuwa ni wazi kabisa mwamuzi tu kateleza, akawapa faida Yanga, lakini huoni hata mtu yoyote akilalamika. Lakini kuna makosa pia yalikuwa yanatokea ya mwamuzi huyo huyo ya kuifavor Prisons. Unaona reactions za hapa na pale, ingawa sio kubwa. Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa na uhitaji zaidi ushindi kuliko Prisons. Lakini pia kuna kukosa ubora katika maeneo fulani fulani. Hawa wachezaji wanaoingia mbadala wa hawa walioumia, lakini tunatarajia wasiwe na tofauti kubwa sana, kwa maana ni wachezaji wa timu moja, wako kwenye daraja moja. We don't expect gap kubwa la namna hii. Lakini pia kutocheza kitimu, kuna namna fulani ya kiubinafsi. Unajua Prisons sasa hivi ni kama imepoteza uwezo wa kuwahold wachezaji wake. Kila anayekaa vizuri vizuri anaondoka. Lakini miaka ya nyuma haikuwa rahisi mchezaji kutoka Prisons akaenda hata kama ni Simba au Yanga. Walijaribu vipindi fulani, kuna wachezaji walishindwa kuwangoa. Kuna wakati hata Kimenya, timu nyingi zilijaribu kumtoa pale, haikuwa rahisi.
Sahi, sahi. Yeah.
Ukirudi hata nyuma miaka ya kina Victor Kilowoko, kina nani, haikuwa rahisi kumtoa mchezaji Prisons. Kwa hiyo inaonekana kuna something wrong somewhere. Lakini pia